Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, Skudu Makudubela. Tayari wachezaji wameshagawanywa kwa makundi. Unaweza kuona Skudu Makudubela, Farid Musa, Zawadi Mauya, Crispin Ngushi wakiwa katika kundi moja na Clement Mzize, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Dennis Nkane. Hilo ni kundi la kwanza ambalo linafanya warm up. Labda ni sehemu ya wachezaji ambao mwalimu kawagawanya kwa makusudi, labda jana walikuwa kwenye mchezo, kwa hiyo anajaribu kuwarudisha katika hali ya kujiamini. Lakini katikati ya uwanja hapo namuona Shomari Kibwana anagongiana bana mchezaji miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kikosi cha Yanga ni huyo anaondoka Kibwana Shomari. Haya, Duka Pele Moloko Kibabage ambaye hajaitwa timu ya taifa kwenda AFCON mara ya mwisho. Kwa wanajaribu kufanya hapa mazoezi fulani hivi ya kutikisa mwili. Mchezo wa mpira bwana una maajabu sana. Unachezwa na miguu na mikono na kila kitu, lakini kwenye kichwa kunatakiwa kuwe sawa sana. Sasa wakati mwingine inabidi watu wafanye mazoezi namna hiyo, unaona wanavyogongeana hizo hizo zinapigwa 1 2 hizo tap. Unaona hapo? Haya nipe kama namupa afu namunyima. Unaona Max Nzengeli, Duka Pele Moloko Jesus. Kwa hiyo sehemu ya nyota kikosi cha Yanga ga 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 watu wanagongeana hizo hizo kitaalamu hizo bwana, ukiwa unazijua hizo, kwa sababu tumegusagusa nyasi, unasikia kabisa unasisimka namna ambavyo mambo yamekuwa. Haya yote ni katika maandalizi ya mchezo wa kesho hapo ambako timu kutoka nchini Somalia itaumana na kikosi cha Yanga. Na jana Ally Kamwe alitamba kwamba hawa na wenyewe wajiangalie, inaweza wakala mkono 5G ya kufungulia mwaka 2024. Jana waliofunga mwaka kwa 5G zidi ya Jamhuri kwa mwaka 2023. Sasa anasema Ally Kamwe alikuwa anatamba kuna uwezekano leo kesho hiyo kuna mtu naye akala moto. Naangalia mazoezi anafanya, lakini hili hao unaweza kuona Clement Mzize, De Ngushi, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Fred Gift, lakini Skudu Makudubela nakwambia amebaki nyuma peke yake, Mapiano boy huyo, ana vitu vyake anakavaa. Na mtazamaji unaweza kuwa unajiuliza kwa nini amevaa vile vizibau ama vifaa maalum vile vinasaidia watu wa data wa kujua mchezaji level ya fitness ama uwezo wake wa kimwili wa mazoezi aliyofanya, inasoma ile, yani kile ni kifaa kama kipima joto kile kinakupima na kupeleka majibu kwenye database, na watu wanafahamu kwamba kwa mazoezi tuliofanya wiki hii mchezaji fulani mchezaji fulani wameyafanya kwa uadilifu kwa kiwango kikubwa. Ile ndo maana yake kile kifaa. Unaweza kushindwa kuelewa, lakini mpira umeenda mbali. Football ni science. Lakini ukiacha vitu vyote Omari Kitemo, unaweza kuonyesha hivi kuna vigoli vimewekwa hapa, vigoli sijajua hivi vina maana gani, lakini nafikiri bila shaka ni katika mazoezi ambao watafanya leo, ni miongoni pia watavitumia hivi vigoli ni vidogo, lakini vina maana yake. Lakini pia kuna koni zimepangwa, unaweza kuziona mtazamaji, zinaitwa koni hivyo vidubwana hivyo, ni katika hali ya kumwandaa mchezaji. Lakini haya ndo mazoezi unaweza kuyaona, lakini kutokana na mazingira ya mwanga, mtazamaji wangu, ni kutake radhi pia, sababu mwanga kidogo kiza kimeshataradadi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo utavumilia picha zingine zitakuwa kwenye ubora tuliokuzoesha, lakini kama taa zitawashwa mapema, basi utaendelea kupata vitu vizuri sana. Unaona mazoezi yanabadilishwa, yani watu wanabadilisha tu mazoezi. Unatakiwa ujue vitu vingi sana kwenye mpira. Kwa hao wanapita kina Skudu Makudubela hapa. Unaweza kumwona Lewandowski wa Mweza, Clement Mzize wako tayari, lakini unaona kazi hiyo, unaona kazi
Alisema nani? Oh, hilo neno ndio umelipenda.
wanaendelea na utaratibu.
Kwake yeye yani
Cha kufanya kwa sasa tunaweza tukapata nafasi ya kufikiri nini cha kufanya kutokea hapa Amaan Complex. Tutapata nafasi ya kuzungumza na Ally Kamwe naye tutamsikia atachokisema. Na sasa taa Taa imewashwa, kwa hiyo maana yake mazingira ya kufanya kazi yamekuwa mepesi kidogo, na sasa picha ng'aavu utazipata kwa kutokea hapa kwamba safari hii ngoja nisimame kwanza, alafu narejea tena.
Wewe Jonas Mkude. Nimependa.
Kwenye eneo la goalkeeping, klabu ya Yanga ina magolikipa vijana na miongoni mwao tunaona Abdultwalib Msheri, lakini pia magolikipa wa timu B ama kikosi B ama under 20 pia wako hapa. Nilikwambia mwanzo kwamba Metacha Mnata yupo safarini kuelekea nchini Ivory Coast na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia Djigui Diarra naye yupo safarini kuelekea nchini Ivory Coast na kikosi chake cha timu yake ya taifa ya Mali. Kwa hiyo Dar es Salaam mjini amebakia Abdultwalib Msheri na sehemu ya magolikipa wa kikosi B, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kushuhudia namna ambavyo wanajifua kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo siku ya kesho dhidi ya timu kutoka nchini Somalia. Unaona mambo yanafanyika. Ukisikia golikipa ujue shughuli haijawahi kuwa nyepesi. Tunaona anasimama muda mrefu kwenye uwanja, lakini kiukweli sio tukio rahisi. Nataka utazame kwa dakika zisizopungua 2 mpaka 3 namna ambavyo magolikipa wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo, mazoezi yao na vitu vinafanana. Unaweza kumuona mwalimu wa magolikipa akiwa ameshika mpira wake na akipiga mipira mingi kuelekea kwenye goli la magolikipa wake. Unaweza kuona namna ambavyo Abdultwalib Msheri akiwa anaongoza mazoezi hayo. Ukisikia Aishi Manula, ukisikia Djigui Diarra, ukisikia sijui Ben Kakolanya, Metacha Mnata, kazi ndio huwaga ndio hiyo. Na wao pia makwapa yanalala hoi, mbavu, migongo inalala hoi, lakini ni katika hali tu ya kutafuta kilicho bora. Na hata za kazi hiyo. Mimi binafsi nimecheza mpira lakini sikuwahi kutamani kuwa golikipa kwa sababu ya hayo. Kwa sababu ya madhila yanayofanana na hayo. Unaona wanarushwa sana wakati mwingine, unaweza kusema da, kumbe kuwa golikipa sio kazi nyepesi kama ambavyo watu wengi tukikaa kwenye makochi yetu kwenye sebuleni tunaangalia kwenye TV tunaamini golikipa ni kitu chepesi sana. Hiyo unaweza kuona namna ambavyo golikipa mpaka anainama anashika magoti, maana ujue mchaka mchaka wake sio mdogo. Kesho Yanga tena. Lakini Msheri unamuona kwa mbali, huyu ni miongoni mwa golikipa ambao taifa letu lina matarajio makubwa na wao, future kubwa na wao. Tunaamini wakati kina Aishi Manula, labda kina Metacha Mnata, Beno Kakolanya akiwa anamaliza maliza zama zao, basi tutakuwa na vijana ambao watakuwa wameshakomaa kama kina Abdultwalib Msheri, unajua kina Bol na magolikipa wengine wengi tu ambao wanafanya vyema maeneo ambayo kwenye timu zetu hatujawa na mapungufu ya kupitiliza, basi ni kwenye eneo la magolikipa. Katika taifa letu magolikipa tunao wengi, sema tu wanakuwa wanakosa labda vitu vichache vya kiufundi vya kufanya kwa bora sana. Hapa ni Amaan Complex na haya ni mazoezi ya klabu ya Yanga, lakini hapa unayoshuhudia kwa sasa ni mazoezi maalum kabisa magolikipa wa Yanga ambao wanafuliwa kweli na mwalimu ambaye anawapa maelekezo namna ya kufanya ukiwa kwenye wakati gani na nini cha kufanya. Haya unayoyashuhudia yote ni kutokana na mkono wa Omar Kitemo. Omar Kitemo ndo anafanya unaiona hiyo picha unaiona hapo ikiwa bora kabisa, na yeye ndiye anafanya mambo yote ambayo anafanya wewe uendelee kufurahia kudurufu YouTube Akaunti ya Lokoma TV, lakini pia Instagram ya Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri. Tazama mazoezi namna mwalimu anavyoelekeza. Kwa hiyo ikipigwa katikati ikawa imo, tunamlaumu kocha, na hapa kocha naye anatoa maelekezo ili mambo hayo yasije kujitokeza. Nataka leo ushuhudie mazoezi. Tunaoneshaga sana ufundi wa kina Pacome, ufundi wa kina Stephane Aziz Ki, lakini hatuwapagi nafasi kubwa kuonesha nini ambacho kinafanywa na magolikipa. Sasa tunakwenda kwenye mazoezi. Tazama, safi, kafuta pale Msheri. Tazama, kachukua tena. Mwalimu alikuwa anataka hicho na hicho ndicho anachokifanya, lakini anakaa golikipa mwenzake. Nini kinafanyika? Kafuta. Unaona imekwenda juu kwenye point amefika. Maana wakati mwingine sio tu daki, wakati mwingine ufike kwenye pointi wakati sahihi. Haya, golikipa mwingine naye anakwenda imo, kachelewa, amechelewa kuamka pia. Inabidi arudie. Mwalimu anaendelea kumpa maelekezo kwamba kuna kitu juu, kuna kitu umechelewa. Miguu, anamwambia hatua za miguu. Hapo nimemuelewa. Miguu tap tap, umeona kwamba golikipa haruki tu, golikipa ana hatua za kuondoka. Haya ni mambo ambayo unayapata ukiwa na walimu wa daraja la kiwango hicho. Anataka arudie somo. Haya, tap. Amka. Anabidi aje kwenye pointi ya pili tena. Ndicho ambacho mwalimu alitaka kwenye goalkeeper duniani ni timing. Ni kuweza kuvizia muda, mimi ninatakiwa ni muda gani eneo gani na muda gani eneo gani. Sasa anarudi Abutwalib Mshery sasa. Ambaye ni kwa hawa magolikipa yeye ndo mwenye experience kubwa zaidi kuliko wenzake. Anaambiwa aanzie upande wa kule uje upande wa huku, mara kwanza ulianzia upande huu kwenda upande wa kule. Huyu ni golikipa ambaye amepata kutumia klabu ya Mtibwa akiwa mdogo kabisa na akawa nahodha mdogo kabisa akiwa klabu ya Mtibwa. Lakini pia huyu amepata kucheza mpira unaona amepata kucheza mpira pia mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni golikipa sio wa kubeza, ana kimo kizuri na umri mzuri. Nafikiri umepata dodoso kuona namna ambavyo kina Djigui Diarra, kina Ayub Lakred, kina Metacha Mnata, kina Beno Kakolanya na magolikipa wengine wanaofanya wakiwa kwenye vikosi vyao. Hii ni aye ehe aye hatari. Nani kaona anafuta hapa? Ndio kina Mpenja anaanza kupiga mbwembwe baada ya kuona magolikipa anakaa angani kwa kiwango kile. Haya sasa tena anamaliza amka chuchukua. Asante. Wewe. Wakati ndo kapiga ziki, lazima usikie moto, mbona chuma kunyavu. Mimi ni Sige Fred niko na Omar Kitemo.
Hiyo ndio ya kitaifa hasa.
Zaonekana hiyo
Haya.
ashuka Wow, safi. Safi, safi, safi sana, safi sana. Safi sana, safi sana. Safi, safi, safi. Safi. Bwana huyo ni Nungunungu Jonas Gerard Mkude Mavitu, kiungo bora kabisa wa nafasi yake Tanzania. Sijawahi kuona kwenye miaka 20 kuwa na hold midfield wa daraja lake. Haya ni mno. Baki na Mkude. Baki hapa hapa, baki hapa hapa, baki hapa hapa. Ah, akatoa.
Sasa kwenye interview Wanga
Wanga kupotea.